Holiday was good. I hope kwamba sasa hivi tumerudi kwenye kazi, na kama kawaida ya Kijiweni tuna share vitu mbalimbali ambavyo vinavyohusiana na maisha, lengo likiwa ni kusaidiana kutoa sehemu moja na kutupeleka sehemu nyingine. Na my first video kwa mwaka 2019 itahusiana kuhusiana na, nafahamu kwamba watu wengi tunapenda kupanga new year goals, tuna new year resolutions, tuna vitu vingi ambavyo tunavyovipanga kwa mwaka 2019. So leo nitashare na wewe kuhusiana na umuhimu wa wewe kuandika maono yako chini, au umuhimu wa wewe kuandika ndoto zako chini, au umuhimu wa wewe kuandika malengo yako chini. Na kuna research moja iliyofanyika katika University of Dominican mwaka 2017 ambapo lecturer alichukua wanafunzi 147 akawagawa katika makundi matano. Kundi la kwanza la wanafunzi waliambiwa kwamba wafikirie vitu ambavyo wanavyotaka kuvitimiza kwa mwaka huo, alafu then waache. Kundi la pili wakaambiwa kwamba unatakiwa ufikirie vitu ambavyo unavyotaka kuvifanya kwa mwaka huo, alafu uviandike chini basi. Kundi la tatu wakaambiwa kwamba unatakiwa ufikirie vitu ambavyo unavyotaka kuvifanya, uviandike chini, alafu andike na action ambazo zitachukua ili kuweza kutimiza zile ndoto zako. Wakamaliza. Kundi la nne ni watu ambao waliambiwa waandike chini vitu ambavyo wanavyotaka kuviachieve kwa mwaka huo, alafu wavishare na marafiki zao au familia yao, au kama mtu ana mpenzi ashare na mpenzi wake kuhusiana na hayo malengo. Kundi la tano na kundi la mwisho ni watu ambao waliambiwa wafanye vitu ambavyo wameambiwa wafanye kundi la kwanza, kundi la pili, kundi la tatu na kundi la nne, lakini wao wakaambiwa kwamba baada ya kufanya vitu vyote hivyo waanze kufanyia kazi yale maono yao, alafu watume weekly progress kwa marafiki zao au ndugu zao. Kwa mfano kama mtu alikuwa anataka kujenga nyumba, kwa hiyo akinunua labda mawe au akinunua mchanga, aende akashare that progress na ndugu au rafiki yake. Ikaonekana kwamba watu ambao wako kwenye kundi la tano ndio watu ambao waliachieve au ni watu ambao walifanikiwa kutimiza yale malengo yao. Kwa hiyo kuna asilimia 42 ya watu ambao wanaandika malengo yao, wanaoshare na marafiki zao, alafu kalamu ambayo itakusababishia wewe kuweza kuandika yale malengo yako. Lakini kitu cha kwanza unatakiwa ufikirie sana kuhusiana na yale malengo ambayo unataka kuyatimiza. Ni malengo ambayo yatakuhitaji wewe kuchukua muda mrefu zaidi au ni malengo ya muda mfupi mfupi? Kwa hiyo utachukua labda diary yako kama ilivyo hivyo. Mimi ya kwangu huku nimeandika vitu tofauti tofauti, lakini ni my diary. Okay, diary yangu mimi nimeandika hapa ni vitu ambavyo nilivyokuwa nimepanga kufanya 2018, so nimeviandika hapa, lakini kuna vitu ambavyo nimeshindwa kuviachieve kwa mwaka 2018, kwa hiyo nikaanza navyo kwa mwaka 2019. Lakini goals zako zinatakiwa ziwe ukishakuwa unaandika hivi, hakikisha kwamba cha kwanza unaandika goal ambayo unataka kuitimiza. Kama ni unataka kujenga nyumba, utajenga hiyo nyumba baada ya muda gani? Hakikisha kwamba una deadline ya namna ambavyo utakavyo, mwisho wa ndoto yako ni lini. Hii deadline itakusaidia kwamba utaweza kufanya kazi haraka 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 ili kuweza kutimiza ile ndoto kabla ya deadline. Kitu cha pili ambacho unachotakiwa kufanya wakati ambapo unapoandika malengo yako kwenye this nani ambayo utakayokuwa umechagua ni hakikisha kwamba malengo yako unayaandika action ambazo utazichukua au vitu gani ambavyo utakavyovifanya ili uweze kutimiza ndoto zako. Kwa mfano kama mtu unataka kujenga nyumba, kwa hiyo kama unataka kujenga nyumba ni muhimu sana wewe ukawa una save hela, ukapunguza yale matumizi ambayo sio lazima ili uweze kutimiza ndoto yako ya kujenga nyumba. Au kwa mfano kama unataka kupunguza kilo, ni action ambazo unazotakiwa kuchukua ni labda unatakiwa uanze kula healthy, unatakiwa ufuate muda wa kula, unatakiwa ule vyakula ambavyo havina mafuta sana. Kwa hiyo hakikisha kwamba kila lengo lako ambalo unalotaka kulitimiza kwa mwaka 2019 linakuwa lina action ambayo utakayochukua katika kutimiza zile ndoto zako. Kitu cha tatu na cha msingi ni kwamba hakikisha malengo yako umeyagawa katika makundi matatu. Kuna miezi mitatu ya kwanza, miezi mitatu ya katikati ile na miezi mitatu ya mwisho. Hii itakusaidia kwamba utakuwa hauna vitu vingi sana ambavyo umevijaza labda vya kutimiza kwa mwaka kwa miezi mitatu ya kwanza. Kwa hiyo utagawa kwamba labda una malengo manne matano. Kwa hiyo utagawa kidogo kidogo kwamba miezi mitatu ya mwanzo ya mwaka nataka niwe nimetimiza ile hapo.
You have to work very hard, uwe na discipline. Then miezi mitatu ya katikati utatimiza hivi, then miezi mitatu ya mwisho utatimiza hivi. Alafu kitu cha tatu na cha msingi katika kutimiza malengo yako, hakikisha kwamba una track progress, weekly progress au labda utakuwa ni monthly progress, lakini hakikisha kwamba una kitu ambacho unachokitumia kumark maendeleo yako. Kwa mfano kama ni mtu ambaye unataka kuanza kula kwa afya, labda unaandika this is my second diary ambayo mimi naitumia ku record my things ambavyo vinakuwa daily. Hii hapa ni ya malengo ya mwaka na malengo ambayo labda kama nimewaza, nimefikiria nataka kulitimiza, huwa natumia huku kuandika kwenye hii hapa. Lakini this is diary yangu ambayo naiandikia kila siku, what I want to do, my to do list iko hapa. Nina mtu ambaye natakiwa kumuona na kitu ambacho natakiwa kukifanya, I do write it here. Kwa hiyo hakikisha kwamba una kitu ambacho kinakusababishia wewe uweze kutrack maendeleo yako ya siku. Kwa mfano kama unataka kuanza kula healthy, hakikisha kwamba labda leo umefanikiwa kuamka ukafanya mazoezi, track it. Leo tarehe ngapi nimefanikiwa kufanya mazoezi, labda kesho I did this kwa ajili ya lile lengo. Hii itakusaidia kuona kwamba jinsi gani ambavyo unavyoelekea kwenye kufanya yale malengo yako ambayo umeyapanga kwa mwaka ambao upo. Kitu cha tatu na cha muhimu ni kwamba hakikisha malengo yako haukai nayo peke yako, ndoto zako haukai nazo peke yako. Tuna watu ambao tunawapenda, tuna watu ambao wanaotujali, tuna watu ambao tunaoishi nao ambao wanatusaidia kwenye vitu mbalimbali, either mpenzi, best friend, mama, baba and whatever. Hakikisha kwamba kwa mfano kama unataka kujenga nyumba mwaka huu, kwamba unamwambia, anaelewa kwamba you want to build a house. And unaweza ukamwambia pia kwamba nisaidie pale ambapo unapohisi kwamba nimelegea au sifanyi vile ambavyo ninavyotaka kufanya, just remind me. Kwa hiyo hii itatusaidia kuona kwamba watakuwa wanatusaidia wewe kupush ili uweze kutimiza yale malengo yako. Lakini kitu cha tatu na cha mwisho ni kwamba we have to have discipline kwenye kila kitu ambacho tunachotaka kukiachieve kwa mwaka 2019, 2020 and wherever. Kwa sababu discipline ni ile nidhamu ya kwako peke yako. It's either maybe umejiajiri au wherever. Lazima uwe na nidhamu kwamba I'm supposed to wake up early nianze kufanya kazi, you have to wake up. Natakiwa nifanye niamke asubuhi niwahi ofisini, you have to do that. Natakiwa ni track kuhusiana na maendeleo yangu, you have to do that. Natakiwa labda nijikumbushe kumbushe kuhusiana na maendeleo ya au goals zangu ambazo nazotaka kuziachieve, you have to do that. Without discipline hatuwezi tukaachieve kitu chochote. Without consistency ambayo inaendana na discipline hatuwezi kuachieve chochote. Lakini pia umuhimu wa sisi kuandika vitu chini ni kwamba kwanza inakusaidia wewe kufocus kwenye kile kitu ambacho unachokitaka. Kitu cha pili, inasababisha zile vision ambazo wewe uko nazo kwenye kichwa, ukiziandika chini, hata ubongo nao unakuwa una cram zaidi. Kuna kitu ambacho wanaita kuna external na encoding wakati ambapo unapoandika goals. External ni vile vitu ambavyo unavyoviandika hapo, vitu vya nje ambavyo labda umechukua stick note umeandika, umebandika hapa, that is external thing. Lakini if you want to achieve that thing, you have to write it down. Kuandika chini ni kwamba unachukua ile picture, unachukua ile vision ambayo uko nayo peke yako, unaiandika, and this inasababisha ubongo unakuwa unachukua kile kitu na kukiweka kwamba mwaka 2019 I want to be financially freedom. I want to be financially independent. Kwa hiyo ubongo nao unafanya una stick, unakuwa unakuhimiza kila wakati like you have to do this, you have to do this, you have to do this. Lakini cha tatu ambacho ni muhimu au ambacho kwa nini tuandike vitu vyetu kwenye chini ni kwamba inatusaidia kuvifikia vile vitu mapema. Na ukiwa unaandika chini, kwa mfano unataka labda kuanza kulima, ukiwa umeandika ile ndoto yako chini, siku ambayo labda utaenda kwenye semina ukakutana na mtu ambaye anafundisha kuhusiana na kilimo, utakumbuka oh, nina malengo. Kwa hiyo utaandika ile opportunity ambayo itakayotokea pale kwenye semina uifanyie kazi.
Hii kuandika vitu chini na kusababishia kwamba hata wakati ambapo unapoona opportunities unakuwa unazielewa in a wide way, kwa sababu kile kitu umekifanya. Alafu pia ukiandika inakusababishia uwe na vitu ambavyo you want to achieve it straight. Hautakuwa na kitu labda umeanza hichi umeacha, umeanza hichi umeacha, umeanza hichi umeacha. Na muhimu wa kuandika ni kwamba unapofikiria kitu unakuwa mind yako inakuwa very busy. Unaweza ukawa umepata labda idea ukasema siandiki, nitakuja kuifikiria wakati mwingine, inakuwa inasahaulika. Lakini if ukafikiria kitu au ukawa na goal ukaandika chini, ni kwamba utaikumbuka, na ikitokea chance au fursa nyingine ambayo itakusababishia wewe ku achieve that thing, you will achieve it freely na utaiachieve it haraka. Thank you guys for watching this video, na nimeona ni vyema nikashare ili tukajua kwamba namna gani ambavyo tunavyotakiwa kupanga malengo yetu na namna gani ambavyo yale malengo ambayo tumeyapanga yaweze kutimia. Na umuhimu wa kuandika vitu chini, hata kwenye Biblia kwenye Habakuki 2:2-3 wameandika kuhusiana na umuhimu wa sisi kuandika vitu chini. Wanasema hivi: Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii bado ni wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kufikia mwisho wake, wala haitasema uongo ijapokwisha. Ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Bwana akamwambia aiandike ile njozi chini. Hata kwenye Biblia tunashauriwa kwamba we have to write things down. Itatusaidia kuachieve a lot, a lot, a lot, and a lot, and a lot. Thank you guys for watching this, and I'm so excited kwa sababu on this 2019 I'll share with you a lot, a lot, a lot concerning with life, a lot, a lot concerning with how to achieve things and wherever. Until next time, see you. Usisahau ku comment, ku subscribe, ku like. Usisahau pia kushare na marafiki zako kwenye this video, and I'll see you next time. It's your girl, Macha. Until next time.